Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, new King's born today. And man will live forevermore because of Christmas Day.
Atuokoe. Furahini, furahini kwa Kristo. Mwokozi amezaliwa kwa ajili yetu, haleluya. Yesu Kristo amezaliwa, haleluya. Na tuanze ibada hii ya kusherekea kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni.
Zaburi ya siku ni Zaburi ya 103, Zaburi ya 103 mstari wa 19 hadi ule wa 22. Zaburi 103 mstari ni ule wa 19 hadi ule wa 22. Tutasoma kwa kupokezana. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Mhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Mahali pote pa milki yake, e nafsi yangu umhimidi Bwana. Amen. Tafadhali mketi. Tutamtukuza Mungu tukiimba wimbo namba ile ya 11. Wimbo namba ya 11. Natoka leo mbinguni, naleta habari njema, habari yenye furaha kwa ninyi na watu wote. Amezaliwa kitoto na mwana mwali Maria, ni mtoto mzuri na mwema, awaletea furaha. Ni Yesu mwana Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu ili tumungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo namba 1. Mungu mwenye enzi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizofanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli. Na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninakutangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Zaburi na antifoni ya siku ya leo ni ukurasa wa 280. Ukurasa wa 280, siku ya kuzaliwa kwake Kristo, Christmas. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mkono wa kuume wake Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Siku ya furaha. Bwana akae nanyi. Na sasa tutakiane amani kila mtu na jirani yake, tukiimba mahali ni pazuri ndugu wanapokaa. Leo ni siku ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Aya ya siku hii inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, siku hii ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wako, twakushukuru kwa ajili ya nuru mpya iliyoangazwa na neno aliyefanyika mwili. Utujalie tung'ae katika matendo yetu yote kama nuru hiyo ambayo imeanza kumulika katika mioyo yetu. Kwa Yesu Kristo mwana wako aishie na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Washarika mketi na kwaya wanaume watupe wimbo wao.
Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, Kwa furaha. Haleluya, haleluya, na asifiwe. Haleluya, haleluya, na asifiwe. Washindi watafurahi na nchi mpya. Sahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha. Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya. Zote sahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha. Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya. Tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha. Mjini mwa Daudi amezaliwa mtoto, porini mwa ng'ombe amezaliwa Yesu. Mamajusi wakimbia wakamsujudie. Mjini mwa Daudi amezaliwa mtoto, porini mwa ng'ombe amezaliwa Yesu. Mamajusi wakimbia wakamsujudie. Ni mtoto wa kifalme kazaliwa porini, ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Tumshangilie, kazaliwa. Hosana, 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 kazaliwa. Hosana, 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 kazaliwa. Ni mtoto wa kifalme kazaliwa porini, ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Tumshangilie, kazaliwa. Hosana, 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 kazaliwa. Hosana, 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 kazaliwa. Neema ya ajabu iliyoshuka kwetu, kwa mtoto kuzaliwa, sote twawekwa huru. Ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Neema ya ajabu iliyoshuka kwetu, kwa mtoto kuzaliwa, sote twawekwa huru. Ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Ni mtoto wa kifalme kazaliwa porini, ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Tumshangilie, kazaliwa. Hosana, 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 kazaliwa. Hosana, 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 kazaliwa. Ni mtoto wa kifalme kazaliwa porini, ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Tumshangilie, kazaliwa. Hosana, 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 kazaliwa. Hosana, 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 kazaliwa. Ni mtoto wa kifalme kazaliwa porini, ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Tumshangilie, kazaliwa. Hosana, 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 kazaliwa. Hosana, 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 kazaliwa. Mtoto wa kifalme kazaliwa porini, ndiye Yesu mkombozi wa ulimwengu. Tumshangilie, kazaliwa. Hosana, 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 kazaliwa.
Futa machozi kwa furaha.
Wa Mtume Paulo kwa Tito mlango wa 2 mstari wa 11 hadi wa 14. Tito mlango wa 2 mstari wa 11 hadi wa 14. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka za mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, tupate kumzalia matunda atakayodumu hata uzima wa milele. Na tuimbe wote haleluya. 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 Na sasa tutaungana na Wakristo wenzetu wa ulimwengu wote tukikiri imani ya Kikristo, na imani tutakayokiri leo ni imani ya Nikea. Imani ya Nikea, ukurasa wa 257, vitabu hivi vidogo na vitabu vikubwa ukurasa wa 344. Na tuungane pamoja tukikiri hivi: twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kama anenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwengu wote na la kimitume. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Twatazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen. Tafadhali mketi. Tukaribishe tena kwaya sasa tarumbeta.
Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Krismasi. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, siku kubwa sana na kihistoria, tunapokumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na kwa ajili hiyo basi niwaombe kila mmoja amtakie jirani yake heri ya Krismasi. Heri ya Krismasi baba. Asante sana. Leo ni Krismasi. Ni siku ya furaha kubwa sana. Bubujiko la furaha kutoka katika sakafu ya mioyo yetu na shukrani kwa Mungu kwamba amemleta Yesu Kristo katika historia ya maisha ya mwanadamu kwa ajili ya ukombozi wetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufurahi na kumshangilia Mungu. Hebu tupige vigelegele mpaka kule stendi wasikie. Haleluya, haleluya, haleluya. Asanteni sana. Na kwa ajili ya siku hii nzuri na ya baraka, Mungu ametupendelea pia leo baba yetu Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Frederick Shoo, mchungaji kiongozi mkuu wa dayosisi yetu na mkuu wa KKKT, yuko pamoja nasi katika ibada hii. Mheshimiwa Baba Askofu, tunasikia furaha kubwa na kupendelewa na Mungu katika kusherehekea sikukuu hii ya Krismasi. Karibu sana nyumbani. Asanteni sana. Ninatambua na kuheshimu uwepo wa wale ndugu zetu ambao walikuwa safarini na wakaona umuhimu wa kuja nyumbani kuja kusherekea pamoja na jamaa na ndugu, na Mungu akawasukuma kuingia katika ibada kama sehemu ya maadhimisho ya Krismasi. Kama wapo, tafadhali naomba wasimame. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mungu amewalinda huko safarini, Mungu amewaongoza, mmefika nyumbani na Mungu amewaleta tena ibadani tuabudu pamoja. Wenyeji sasa tuwapokee kwa makofi mazito kabisa matatu. Barikiwe na Bwana. Tunapojiandaa sasa kusikia ujumbe wa neno la Mungu kutoka Mheshimiwa Baba Askofu, ni wimbo namba ya 29. Wimbo namba ya 29, siku ya furaha popote.
Amani zitokazo kwa Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu aliyezaliwa zikae na sisi sote sasa na hata milele. Amen. Tupewa neno la Mungu kwa mujibu wa kalenda yetu ya KKKT kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa tano. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa tano. Nasoma katika jina la Bwana. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na tuombe. Tunakuhimidi na kutukuza Mungu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tukikushukuru kipekee kwa ajili ya siku hii ya leo, tukikushukuru kwa kuwa wewe kwa upendo wako ulimwachia mwana wako Yesu Kristo akaacha utukufu na enzi yake mbinguni kwa ajili ya kutuletea sisi uzima na nuru ili tusipotee daima. Tunakuomba kwa neno lako hili, Kristo azaliwe kwa upya ndani yetu, atuletee uzima, atuletee nuru, furaha yetu ikawe furaha ya kweli, amani yetu ikawe amani ya kweli, na mashangilio yetu ya kurudie wewe Mungu siku zote. Amen. Tukae wapendwa. Kwa ajili yetu Mwokozi amezaliwa, haleluya. Kwa ajili yetu Mwokozi amezaliwa, haleluya. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo ni siku ya furaha, ni siku ya kuadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndio maana tunasema siku ya furaha popote duniani, nyumbani, kila mahali tunaadhimisha kwa furaha, kwa kuwa Mwokozi amezaliwa duniani kwa ajili yetu. Tuna kila sababu ya kumtukuza na kumshukuru Mungu kwa kutujalia kuifikia siku hii na kusherehekea sikukuu ya Krismasi mwaka huu. Kweli tukaone, tutambue kuwa ni kwa neema ya Mungu tu, na kila mmoja wetu amwambie Mungu moyoni mwake, asante Mungu kwa ulinzi wako, asante Mungu kwa upendo wako, asante Mungu kwa kuwa wewe ilikupendeza kumtuma mwana wako Yesu Kristo kuja duniani na kutuletea uzima. Ndugu wapendwa, ndio sababu tumesoma Zaburi ile tulioanza naye ibada hii ikisema muhimidini Bwana. Ndugu wapendwa, ndio sababu tumesoma Zaburi ile tulioanza naye ibada hii ikisema muhimidini Bwana, mshukuruni Mungu kwa sababu Mungu ametenda mambo makuu katika maisha yetu. Na moja ya mambo makuu pamoja na kutuumba ni hili la kutuletea Yesu Kristo, kumwachia mwana wake kuzaliwa duniani, kufanyika mwili kama sisi ili atuletee uzima. Neno tulilosoma la Mtakatifu Yohana kutoka Injili hii linakaza mambo mawili. Kwanza, ukuu wa Yesu Kristo. Ukuu wa Yesu Kristo. Anasema hapo mwanzo, kabla hakujafanyika lolote, yeye alikuwepo. Na Yohana anatumia neno, anamuita ni neno. Huyu neno alikuwako tangu mwanzo, na neno huyu alikuwa Mungu. Ndivyo tulivyokiri pia katika ungamo lile la Nikea kuhusu imani yetu. Ni Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali wa Baba asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Ukuu wa Yesu. Na huyu ndiye Akafanyika mwili, akazaliwa, akawa mmoja wetu. Kwa nini hivi? Ni kwa sababu ya upendo mkubwa wa Mungu, kwamba yeye Mungu hakutaka na wala hataki sisi tupotee, sisi tuishie kwenye giza la dhambi na mwishowe kuangamia milele. Ni upendo mkubwa kiasi gani huyu mfalme wa milele, mwana wa Mungu, kuuacha utukufu na enzi yake mbinguni na kuzaliwa kwetu kama mwanadamu. Nataka tuone hilo, huyu aliye Mungu amezaliwa kwetu. Ndio maana Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu kichwa cha somo kwa mujibu wa kalenda yetu inasema, Mwokozi amezaliwa kwa ajili yetu. Mwokozi amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na haleluya, maana yake tushangilie, tumsifu Mungu. Wimbo ule tulipoingia tunaimba siku ya furaha, siku ya uzima, alipozaliwa Yesu. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu, kupiga sauti za kelele na za shangwe, kumwambia Mungu uhimidiwe kwa upendo wako mkuu. Ndugu zangu, jambo la pili, baada ya kusema juu ya ukuu na umilele wa Yesu na upendo wa Mungu kumwachia mwana wake kuzaliwa kwa ajili yetu, ni kutambua hili. Neno linasema kwa nini amezaliwa? Amezaliwa ili atuletee uzima, atuletee uzima. Ndani yake kuna uzima. Krismasi hii tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumpokee kweli katika mioyo yetu huyu mfalme wa milele, huyu mwenye uzima wa kweli katika mioyo yetu na maisha yetu, ili apate yeye kutupa huo uzima. Na uzima atupao yeye ni uzima wa sasa tunapokuwa hapa duniani katika maisha haya, lakini pia uzima wa milele. Hivyo basi, tunaposherehekea tunaitwa, tunaalikwa sio kumpokea kwa sherehe na mashangilio na vitu kadha wa kadha vipya na vyakula na vinywaji peke yake, lakini tunaambiwa ili kila mtu amwaminie asipotee. Kuna jambo la kumwamini. Kushangilia kuzaliwa kwake sawa, lakini je, ninamwamini kiasi gani huyu Yesu? Kushangilia kuzaliwa kwake sawa, lakini je, ninamwamini kiasi gani huyu Yesu? Kumwamini yeye kwamba ni mwana wa Mungu na yeye ndiye Mwokozi wangu. Hilo ni swali la msingi katika kusherehekea. Kumwamini, kumtegemea na kumwabudu yeye peke yake, kwa maana neno la Mungu linatuambia alikuja kwetu ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Tukimpokea na kumwamini yeye kweli, tutaweza kutofautisha, ndugu zangu. Na hili ndilo jambo nyingine la tatu nalotaka kuzungumza juu ya uzima. Neema hii ya uzima, tukimpokea Yesu kweli na kumwamini, tunajaliwa neema ya kutofautisha kati ya maisha na uzima. Kuna watu tunaishi, tunaishi lakini hatuna uzima ndani yetu. Tunaishi, tunatembea, lakini uzima hauko ndani yetu. Uzima huu ni nini? Kama mnakumbuka vizuri, uzima huu ni Mtume Paulo ameelezea vizuri katika lile neno tulilosoma kutoka waraka kwa Tito. Waraka kwa Tito sura ile ya 2. Mtume Paulo kwanza anasema, na hapa tuchukue ndiyo maana kweli ya sisi wa Kristo kusherehekea Kwa furaha, sababu ya kufurahi na kushangilia, kwa kuwa neema ya Kristo imefunuliwa kwetu. Anasema pale kwenye Tito mlango ule wa pili, Tito mlango ule wa pili mstari ule wa 11, anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, huyu Yesu Kristo. Nayo neema hii yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Neema hii inatufundisha kukataa ubaya, yaani uovu wa aina yoyote, kukataa tamaa za kidunia. Neema hii ya kumjua Yesu na Yesu kuzaliwa kwetu inatupa uwezo huo, inatufundisha kukataa uovu. Na ndugu zangu wapendwa, Yesu akizaliwa kweli katika mioyo yetu na katika nyumba zetu na maisha yetu yote, katika jamii yetu, katika nchi yetu, tutakuwa na watu ambao wanakataa ubaya, wanakataa uovu. Je, wewe unayeshangilia leo, kuna ubaya unaokumbatia katika maisha yako? Kuna uovu unaokumbatia katika maisha yako, unaouendeleza katika maisha yako? Tazama katika nyumba zetu. Je, tumekuwa watu kweli waliompokea Kristo na ambao tumejifunza kukataa ubaya na uovu? Mbona tunasikia habari za ukatili, ukatili mbaya wanaotendeana watu katika familia? Mbona tunasikia vilio ndani ya nyumba zetu? Kristo azaliwe kwetu akatufundishe kukataa uovu na ubaya wa namna yoyote. Jambo la pili analotaja, yani matokeo ya kumpokea huyu Kristo, maana ya uzima wa kweli. Maanake ndugu zangu, uzima ni zaidi ya chakula, ni zaidi ya mavazi, ni zaidi ya vitu, kuwa na vitu vingi, tena ni zaidi ya afya njema. Uzima anaoleta Yesu Kristo ndio unaoendana na mambo haya, kukataa ubaya, kuzishinda tamaa za dunia. Jambo la pili, hao ni watu wenye uzima, watu wanaoweza kusema hapana, kushinda tamaa za dunia. Unajua, tamaa zimetawala watu wengi kiasi kwamba zimewapelekesha kiasi kwamba wanajikuta wanatumika, wanahangaika. Ziwe ni tamaa za kukusanya, iwe ni tamaa za kutafuta anasa, mpaka wanajikuta wanamkosea Mungu, wanawakosea wanadamu wenzao, kwa kuwa wanafikiri tamaa hizi zitawaletea furaha na amani ya kweli. Lakini mwisho wa siku wanakuja kutambua, tena kwa bahati mbaya sana ni kwa kuchelewa, kwamba kumbe ulikuwa yote ni ubatili tu. Kwa sababu utasikia mambo ya ubadhirifu hata wa pesa za umma ambazo zilitengwa, zimewekwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi kwa ujumla, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya kununulia dawa, zahanati, miradi ya maji. Lakini wako watu ambao kwa tamaa za kidunia wanafikiri wao waweze kumiliki, kuwa na mali nyingi na kuwa na vitu vingi. Ndugu zangu, tamaa za dunia ndizo zinazotupelekea tukasahau mipaka yetu, lakini mwisho wa siku ni kuangamia. Watu wenye uzima ndani ya Kristo wana uwezo, wana nguvu, wamejifundisha kusema hapana kwa tamaa za dunia zinazotupeleka kwenye uovu. Uzima ndani ya Kristo unatufundisha nini? Kuishi kwa kiasi, kuishi kwa kiasi. Tatizo la watu wengi katika dunia hii, tumeshindwa kuwa na kiasi, tumeshindwa kuishi kwa kiasi, lakini tunasahau neno la Yesu alilotuambia, itakufaa nini wewe kuimiliki dunia nzima, kuipata dunia nzima, lakini ukaipoteza nafsi yako? Mtu asiyekuwa na uzima ndani yake, nimetangulia kusema, anaishi lakini nafsi yake imekwisha kupotea. Hana amani, hana furaha, hana utulivu, hana mategemeo yoyote, hana matumaini katika maisha yake. Na mahali pengi anasa za dunia hii Ile kutokuwa na mipaka imetufanya tukapoteza ule uzima, imetufanya tukapoteza ule uzima, tukapoteza afya ya kiroho, afya ya kimwili na hata afya ya kiakili. Mambo haya yanatokea sasa katika jamii yetu kwa sababu watu wamekosa kuishi kwa kiasi. Wewe unataka kumiliki vyote hivi, pima tu mwenyewe, vingine umekwapua tu, hivi vinakusaidia nini? Je, utamaliza vyote? Na kama ni anasa unataka, kama ni mwanamume unataka wanawake wote wa dunia, wasichana wote warembo, utamaliza wote baba? Na we mama je, we msichana je, utamaliza wote? Kuwa na kiasi katika maisha yako ni moja ya baraka na neema kubwa za kumjua huyu Yesu na kumpokea Yesu kweli katika maisha yetu. Anasema jambo jingine katika watu wenye uzima, wanasema ni kuishi kwa haki, kutenda haki. Acha dhuluma, acha uonevu, acha ukatili, acha uonevu, acha ukatili. Tendea wenzako haki. Lile ambalo upendi wewe utendewe, usimtendee mwenzako, usimdhulumu mwenzako. Huo ni uzima. Huo ni uzima unaopatikana ndani ya Yesu Kristo. Na mwisho anasema neema hii, kumjua Kristo, kunatufundisha kuishi na utauwa. Yaani watu watauwa ni wale watu wenye hofu ya Mungu, watu wanaomcha Mungu. Nimesikia mchungaji anasema kuna ambao ibada wanakuja siku ya Krismasi tu na kuomba ugeuke. Watu watauwa, watu wenye hofu ya Mungu, watu wanaomwogopa Mungu na watu wanaotafuta kila wakati na kupendezwa na kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie katika Krismasi hii kwa kumpokea huyu Mwokozi wa ulimwengu ili tuishi maisha ya utauwa zaidi, tauwa zaidi. Na kweli tukiishi hivyo, sio sisi tu tutapata neema na familia zetu, lakini hata nchi yetu itapata neema, nchi yetu itapata amani, itapata baraka. Neno lile linazidi kutuambia katika kumpokea huyu Kristo ambaye ni uzima, kwamba mtu mwenye uzima ndani yake, licha ya kupita katika mapito mbalimbali ya dunia, licha ya kuwekewa vikwazo, kujaribiwa, kukasirishwa na kukatishwa tamaa, mtu huyu haondoki katika mstari wa utauwa. Ni mtu mwenye imani, na anasema hapa mwenye tumaini lenye baraka. Tumaini lenye baraka kwa ajili ya Kristo tu. Tumaini lenye baraka maana yake utulivu, uvumilivu, amani katika moyo wangu licha ya yote ninayopitia. Moyo wa kutamani na kuwa na juhudi katika matendo mema, ndio analosema hapa. Ndio anasema watu waliosafishwa na Yesu, watu ambao wamepokea uzima kweli wa Yesu, hawa ni watu walio na juhudi katika matendo mema. Unaweka juhudi kiasi gani katika kutenda mema? Kwa sababu katika dunia iliyojaa uovu, inayozungukwa na waovu, sio jambo rahisi sana. Wakati mwingine unahitaji jitihada kujihimiza kutenda matendo mema, kutenda matendo mema bila kukata tamaa au kukatishwa tamaa. Na jambo la mwisho analozungumza katika Injili tuliyosoma ya Yohana ni kwamba Yesu Kristo aliyezaliwa kwetu, pamoja na kutupa uzima, kutuletea uzima, anataka kutupa uzima huo. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Anasema huyu neno Yesu ndiye nuru ya watu. Nje ya Kristo, ndugu zangu, tunatembea gizani, tunatembea katika giza la dhambi, na katika kutembea huko wengi wamejikwaa, wameanguka, wameumia. Ni watu, utakuta ni watu wenye elimu tu, ni watu wanaokuja kanisani, ni watu wenye macho yao vizuri tu, lakini kwa kuwa ndani mwao hawana nuru ya Kristo, wameishia katika matendo ya giza, wameishia Katika giza, na wasiporejea kwa Kristo wataangamia. Yesu anasema, yeye aniaminie mimi hatatembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima ndani mwake. Wapendwa, kwa Krismasi hii tumwombe huyu aliyezaliwa, nuru yake ituangaze ndani yetu, nuru yake iangaze katika mwenendo maisha yetu, katika familia zetu, katika jamii yetu. Nuru ya Kristo ikatufanye sisi tuwe watu wa nuru na tunaotenda matendo ya nuru. Wakati tunaposherehekea, ndugu zangu, tusisahau kusherehekea, kufurahi pamoja na wale ambao tunaweza kusema hawajabahatika, kuanzia pale nyumbani. Namshukuru mchungaji alitukumbusha sana, nafikiri kwenye ibada ya jana, sisi wanaume sio kwenda kukaa kwenye viti virefu vya baa na kule nyumbani wanalia hawana chakula. Ili unaonyesha eti kwamba we ni mwanamume, ni lazima uende mahali fulani ukutane na wanaume wenzako uwaonyeshe kwamba na mimi ni mwanamume. Huo sio wanaume, ni ujinga tu, ni ujinga kwa kweli. Sasa kwa hiyo mimi nataka kusema furaha iwe kule nyumbani, ianzie kule nyumbani, lakini tusiwasahau wengine ambao hawajabahatika. Kuna jirani yako maskini, kuna watoto yatima wako mahali. Hapa kwetu tuna vituo vya watoto yatima kule Kalali, kuna wale watoto wako pale. Nashukuru na napata taarifa kwamba kuna watu wamefanya ni tabia yao kwenda kuwatembelea wale watoto, wanawapelekea zawadi wale watoto ambao hawana wazazi. Kituo kile kinatunzwa na masista wa ushirika wa Neema, na hii inakuwa ni kushare, kuwashirikisha wengine ile furaha ya Krismasi. Jirani ambaye labda hana chakula leo, sasa wewe usile tu peke yako, mkumbuke jirani yako. Kumbuka mzee aliyoko labda jirani yako hana hata watoto wa kumtunza. Hiyo ndiyo kushirikishana, kushiriki furaha ya Krismasi ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, na kutenda matendo mema, matendo ya huruma. Hiyo ndiyo furaha ya kweli. Kuna furaha katika kutoa na kuwashirikisha wale wengine furaha yetu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana atusaidie ikawe hivyo. Na kwa maneno haya, ndugu zangu, nawatakia wote Krismasi yenye baraka. Mwokozi wetu azaliwe kweli kweli ndani yetu, na nuru yake na uzima wake vikajae ndani yetu. Yesu Kristo amezaliwa. Haleluya. Amen.
Kinywa cha mtumishi wake. Tunapoimba lile fungu la tatu la wimbo namba ile ya 29, kama wapo wenye shukrani zao za pekee wanaweza kufika mbele sasa. Siku ya furaha popote, sauti za kusifu za vuma. Wapendwa watoto wa Mungu, ninyi ambao Mungu amewasukuma kuingia katika nyumba yake na kipekee kukaribia madhabahu yake kwa hayo mambo makuu ambayo amewatendea yanayozidi uwezo wetu wa kutenda na kufikiri, lakini mkatambua kwamba ni neema ya Mungu iliyotenda katikati yenu. Mmefika ili kuendelea kuomba baraka na ulinzi kutoka kwa Mungu, na kwa kuwa Mungu amenipa tena kibali asubuhi ya leo nifanyike kuwa kinywa chake kuzitamka ahadi zake za ulinzi na baraka juu yenu, uzao wenu na kazi zenu. Sikieni sasa maneno ya Mungu ambayo ndiyo ahadi yake kwenu. Mtasoma Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 7 kuanzia kifungu cha 12. Na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zako. Naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza, tena ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atakupa. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Bwana atende hivyo na kuzidi kwenu na uzao wenu. Na tumuombe Mungu. Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru na kulitukuza jina lako. Asante kwa mema mengi unazotendea katika historia ya maisha yetu. Asante kwa baraka hii ya kumleta mtoto Yesu maishani mwetu, na neema hii inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kila namna, huku tukiyatafuta mapenzi na makusudi yako, ili tuishi kwa kiasi na utauwa na kuwa baraka kwetu na kwa wengine pia. Asante kwa ajili ya watoto wako uliowaruhusu kuikaribia madhabahu yako siku ya leo, kwa kuwa Mungu umewatendea mambo makuu. Mungu, tunakuomba uendelee kuwa pamoja nao, wakaendelee kutafakari neema hiyo siku zote za maisha yao, wasipungukie neema yako Bwana. Tunaomba ulinzi kwa ajili yao, tunaomba baraka kwa ajili yao, neema ya kukujua wewe zaidi na zaidi, ili wasifike madhabahuni kwa vipawa na vipaji tu, lakini pia walete maisha yao mazima katika madhabahu yako, iwe sadaka ya kweli, na wanapoondoka madhabahuni waondoke wakiwa na ulinzi na baraka kutoka kwako. Mungu, twakuomba wape neema kila wakati kutafakari yale unayowatendea, na wasichoke kukushukuru kwa kila jambo. Kwa utukufu wa jina lako Yesu naomba utusikie. Amen. Usinipite Mwokozi,
Unapozuru wengine usinipite. Yesu, Yesu, unisikie.
Pokee baraka yake. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mwenende kwa amani yake.
Sadaka italetwa mbele, na wakati huu nikaribisha sasa kwaya ya wanaume pate kuimba.
Malaika njooni toka juu, tazama, tazama kitoto. Oye, oye. Tazama, tazama kitoto. Oye, oye, oye. Tazama, tazama kitoto.
Mtoto Yesu kule Bethlehemu ya Uyahudi, yeye ndiye mkuu wa ulimwengu, ndiye atakayetuokoa. Amezaliwa mtoto Yesu kule Bethlehemu ya Uyahudi, yeye ndiye mkuu wa ulimwengu, ndiye atakayetuokoa. Huyu ndiye mwana wa Mungu, ndiye mfalme, ndiye mfalme wa ulimwengu. Huyu ndiye mwana wa Mungu, ndiye mfalme, ndiye mfalme wa ulimwengu. Huyu ndiye mwana wa Mungu, ndiye mfalme, ndiye mfalme wa ulimwengu. Huyu ndiye mwana wa Mungu, ndiye mfalme, ndiye mfalme wa ulimwengu. Na sasa ua limechipuka kutoka shinani mwa Yese, tena lang'ara laangaza pale pote palipo na giza. Na sasa ua limechipuka kutoka shinani mwa Yese, tena lang'ara laangaza pale pote palipo na giza. Huyu ndiye mwana wa Mungu, ndiye mfalme, ndiye mfalme wa ulimwengu. Huyu ndiye mwana wa Mungu, ndiye mfalme, ndiye mfalme wa ulimwengu. Huyu ndiye mwana wa Mungu, ndiye mfalme, ndiye mfalme wa ulimwengu.
Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima. Mungu matoleo yetu. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Sala Kuu, ukurasa wa 261.
Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, ulijalie kanisa lako ulimwenguni mote umoja na amani, uliimarishe linapoteswa kwa ajili ya jina lako, na kulijalia kuwatangazia mataifa yote injili yako, tunakusihi.
E Bwana, usikie kuomba kwetu.
Uwabariki wachungaji na wahudumu wote wa kanisa lako, hasa mkuu wetu wa kanisa Askofu Daktari Frederick Onaeli Shoo na askofu mteule Alex Gehaz Malasusa, maaskofu wote, ili walichunge kundi lako kwa uaminifu. Ukawabariki wote wanaolitumikia kanisa lako, twakusihi.
Ulimwenguni pote uwabariki watawalao, tukae na amani. Hasa tunamwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mawaziri na wote wenye mamlaka katika nchi hii, wawe ni wabunge na majaji, ili watawale na kuongoza katika haki na kweli. Tunakusihi.
Ee Bwana, usikie kuomba kwetu. Uongoze na kuzihifadhi kazi za mashamba, viwanda na biashara. Uwajalie wote wanaohusika nazo washirikiane katika haki na ujubu, twakusihi.
Uzijalie nyumba zetu baraka yako, ili upendano na usafi ustawi, na watoto wetu na vijana wetu walelewe katika kicho cha jina lako takatifu, twakusihi.
Ee Bwana, uwajalie wote wanaofundisha na kuzielekeza akili za watu, pamoja nao wafundishwao na kusikiliza, waangazie mwangaza wa Roho Mtakatifu, twakusihi.
Waponye wagonjwa. Tunamwombea kipekee Baba Askofu wetu mstaafu Dr. Martin Shao pamoja na wale wengine wote walioko mahospitalini na majumbani na hata ndani ya ibada hii. Ee Mungu, wasaidie wote na uwaponye mwenyewe, wasaidie wanaowauguza, uwalinde wasafiri, uwafariji wenye huzuni, uwasaidie wenye shida, pamoja na wanafunzi wa kanisa lako, twakusihi.
Ee Bwana, usikie kuomba kwetu. Uwabariki wote waliokusanyika hapa leo kukuabudu, pamoja na ndugu zetu wote wasiokuwepo hapa katika usharika wetu, twakusihi.
Wajalie wote wasioiamini kweli yako pamoja na waliojitenga, ili masikio yao na mioyo yao yakafunguliwe wapate kukugeukia, twakusihi.
Ee Bwana, usikie kuomba kwetu. Tukishangilia ushirika wa watakatifu wote, twakushukuru kwa wateule wako wote waliofariki katika imani. Utujalie pamoja nao kufurahi katika utukufu wako wa milele, twakusihi.
Ee Bwana, usikie kuomba kwetu. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na Mwokozi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama itimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyokosea, usituache majaribu, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni.
Bwana usikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye amekuwa pamoja nasi na kuturuhusu kumfanyia ibada hii ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunawashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo, wote ambao mmetoa sadaka zenu kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Tunawashukuru waimbaji kwa kumtukuza Mungu kwa nyimbo nzuri. Tunawashukuru wazee wa ushirika kutunza utaratibu wa ibada. Tunaomba Mungu aliyetulinda toka Krismasi ya mwaka jana aendelee kututunza na kwa neema yake tuione tena Krismasi ya mwaka ujao. Tunapotoka sasa ni wimbo namba ya 18. Wimbo namba ya 18. Umati wa Yesu nani kwa furaha sikie saa ya siku.
Maana kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme uko mabegani. Yesu Kristo azaliwe mioyoni mwetu, atuletee uzima, atuletee nuru. Tuenende kwa amani yake na muwe na Krismasi njema. Amen.
They find no place to lay the child, not a single room was in sight. Hark now, hear the angels sing, a new king's born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Trumpets sound and angels sing, listen what they say, that man will live forevermore because of Christmas Day.